Na sasa nataka tuelekee moja kwa moja hadi kaunti ya Nyeri tujue, je, wenyeji wa kaunti hiyo wana yapi ya kusema kuhusiana na kupigwa msasa na kamati teuzi ya bunge ya mawaziri wateule hawa watatu. Tuwapate Wananyeri.
Tunajua hata Mutahi Kagwe tu ni just for fragile. Tunajua hakuna kitu tumesaidiwa nayo. Tunajua hiyo ile kazi itafanyika kwa wizara ya kilimo si ya Mutahi Kagwe, itakuwa ya rais. Hii serikali ni ya Ruto, President Ruto, na anafanya na anaambia venye, yani kila wizara ni yeye anaongoza, ni yeye anafanya. So hatuna imani na waziri wote. Sisi wananchi tunajua tulisahaulika, hatuna imani na hao waziri wote, hata kuwekwa baba yangu tunajua mimi sitakuwa na matumaini, hata kuwekwa mama yangu sitakuwa na matumaini. Kwa hiyo hatuna matumaini, hakuna kitu tunaangalia kwa waziri juu tunajua ile serikali ni ile walitudanganya from the word go, walitudanganya hii serikali ni ya watu wa bodaboda, watu wa mama boga. Tunaona venye mambo inaendelea kuwa ngumu ngumu ngumu.
Sisi wananchi, we are nowhere to going. There is no mbele wala nyuma. Hata we don't know siku za usoni kutakuwa kivipi. Juu watoto wetu wanahitaji na we have no money. Serikali ndio hiyo imejiweka utajiri kwao, lakini sisi hawkers, we have nothing. It is something that we are looking forward to see whether the government can change whom we are with. Ruto should go ahead and find out why are those rich people are the one who are in what? In the government. Watu maskini hawana chochote. Watu wa bodaboda, they have nothing. Taxi drivers, they are suffering because the government is so low. We are dealing with people who cannot manage whatever we are doing.
Kwanza Mount Kenya wanaaja na yeye sana sana, kilimo iko chini sana, na wale wanakuja kuko kilimo wanaharibu. Kwa hivyo nilisema siku ingine ashuke fertilizer isiwe ikawekwa mavi ya punda au ya nguruwe. Sasa tumefurahia, sio kufurahia kwa serikali, kwa serikali iko na kasoro mingi sana. Tumefurahia Kagwe afanye kazi vile alifanya kazi zamani, lakini sio siasa ya 2027. Asije akaleta siasa. Kagwe sio mtu ya siasa. Kagwe ni karani, asije karibiwa na wengine, asiwaambie huyu ni wa UDA, huyu ni wa ODM. Hapana, afanyie kila mtu kazi.